Mambo vipi mtazamaji wa Jahoo TV? Jina langu naitwa Msafiri, ni mtu ninayetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo nina stori ya kuhuzunisha kidogo, na kama utakuwa umeguswa na hii story, basi usisahau kulike, kushare na kucomment ili message ifike kwa wengine. Na kama kuna kijana ambaye ana tabia kama hii, aiache moja kwa moja, maana mama ndo Mungu wa pili wa dunia. Halo, mwambie anipigie. Mimi mama yake, sina simu, ila nimeona picha zake kwenye simu ya Hamisi ya kuparaza. Nimefurahi sana kumuona amenenepa mno, na nimeona gari lake zuri sana, ila mama yake bado naishi kwenye lile banda pamoja na kuku. Nimeumwa sana, nikawa nampigia simu apokei, akipokea ananiambia yuko bize, atanitafuta. Ila nikapona kwa uwezo wa Mungu bila hata kutumia dawa. Mwambie mzee Juma bado ananidai zile pesa nilizokopa ili nimlipie ada ya shule, na amechukua kile kishamba changu ambacho nilikuwa nakitegemea kufidia deni lake. Isitoshe mimi mama yake nimebaki peke yangu toka baba yake afariki, sina hata wa kunisogezea kuni jikoni, maana miguu yangu bado inanisumbua. Mwambie leo nimetamani sana nyama, zile mboga nilizolima upenuni, mbuzi wa jirani wamekula zote. Hata vijana wanataka kunipiga eti mimi mchawi. Mama yake kwa sasa ni mzee sana, na hesabu siku tu, hivyo aje nimuonyeshe mipaka ya kiwanja kwenye hili banda ninaloishi. Salio limeisha yote 9, 10. Mwambie nampenda sana mwanangu, ila huku kijijini nipo mwenyewe, jirani zangu wote wameenda mjini kuwasalimia watoto wao.